Aliyekuwa mwanamuziki wa nyimbo za Kikuyu Joseph Kamaru alizikwa hii leo huko Murang'a. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alihudhuria mazishi hayo, alitetea usuhuba wake na kinara wa NASA Raila Odinga kama mwanzo wa kusaka tiba ya kitaifa kuhusu mikwaruzano ya kisiasa na kijamii kila misimu ya uchaguzi. Rais amewataka Wakenya kuwapuuza wanasiasa wanaochochea uhasama na mihemko ya kisiasa, huku akiwapa changamoto kutilia maanani masuala yatakayoimarisha uchumi wa nchi. Mwanahabari wetu Francis Gachuri na maelezo zaidi.
Ni ngoma zilizorindimwa wakati wa hafla ya kumpa mkono wa buriani mwenda zake Joseph Kamaru nyumbani kwake Muthithi, kaunti ya Murang'a. Kamaru aliingia kwenye daftari ya magwiji wa utunzi wa muziki na kung'aa mithili ya nyota kwa takriban miaka 60. Kumbukumbu za miziki yake ya kumtoa nyoka pangoni zikiwa sambamba na siasa za mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga mwezi Machi mwaka huu baada ya patashika ya kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka jana.
Wacha hadi sheki hii. Unajua raia ya kawaida wamefaidika sana na handshake, lakini viongozi kwa sababu wanataka viti bado ndio wana maneno, lakini raia wako sawa sawa.
Tusipotoshwe na siasa ya pesa nane. Kenya will never achieve her true position in the globe, in the world, unless we come together.
Lakini usuhuba mpya kati ya Kenyatta na Odinga umeibua mihemko katika ulingo wa kisiasa, hususan katika himaya ya Jubilee. Hata tetesi zikaibuka kuwa mapatano haya huenda yakavuruga mahesabu ya naibu rais William Ruto na kukatiza azma yake ya kumrithi Rais Kenyatta mwaka 2022.
Your Excellency, you have our unqualified support as you unite the country. Na sisi tukiwa jeshi yako, hasa mimi nikiwa mtu yako ya mkono, nitahakikisha ya kwamba kazi ya maendeleo haiwezi kurudi nyuma.
Tulikuwa tuambie watu wetu tunaenda Canaan, lakini tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Sasa tukasema tujenge madaraja ya kuvukisha watu tukuingia wapi? Na tulisema hii sasa Canaan tunaingia sio wana NASA peke yake, ana Jubilee na NASA pamoja.
Mapatano kati ya Kenyatta na Odinga yakialika mjadala mpya kuhusu shinikizo la kubadilisha vipengee kadhaa kwenye katiba kama njia ya kutatua migogoro ya tangu jadi, ikiwemo hisia za baadhi ya jamii kutojumuishwa katika uongozi wa nchi, ugavi sawa wa rasilimali za umma na kupunguza mzigo wa gharama ya uwakilishi na utawala.
Competitive politics must end, meaning animosity between people, between communities, and between religions. We can compete on the basis of ideas.
Na siasa za maji hazikuwekwa mbali, haswa baada ya nipe nikupe kati ya gavana Mwangi wa Iria na mwenzake wa Nairobi Mike Sonko.
Na hii story sio ati story mingi. Sisi mkitupatia maji sisi ni makofi tu, lakini kwa sasa mimi nitaendelea kuitisha maji.
Maji ni uhai. Maji ni ya Mwenyezi Mungu. Mabishano tunabishania nini? Lazima tuhakikishe ya kwamba watu wa Murang'a wapate maji, watu wa Nairobi wapate maji, kila mtu apate maji.
Kikao kikitarajiwa kuandaliwa kutafuta mbinu mwafaka za kukata kiu cha wenyeji wa Murang'a bila kuathiri wenyeji wa Nairobi na Kiambu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.